Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Yes, moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa vinatazamwa sana katika klabu ya soka ya Yanga ni kuhusiana na swala la usajili, ambapo tunaona kikosi cha Yanga ama timu ya wananchi, timu pendwa, ni kufanya usajili ambao unawakosha mashabiki na vipenzi wa Yanga Sports Club. Ifahamike tunaona Yanga wanakutana na upinzani mkali na mahasimu wao Simba Sports Club katika dirisha hili kubwa la usajili, kwa sababu vilabu vyote vinahitaji wachezaji wazuri, wachezaji ambao watafanya poa katika msimu mpya. Lakini Yanga wamedhamiria kufanya vizuri kwa sababu ukiangalia wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndio maana vyuma ambavyo vinashushwa Yanga pale vinakuwa vina uzoefu na mashindano hayo makubwa, bila kusahau watakuwa na uzoefu wa mashindano yale ya ligi kuu Tanzania bara hapa. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga kwa sasa hawataki kufanya makosa katika swala la usajili kama walivyofanya msimu uliopita. Sasa ifahamike klabu ya soka Yanga kuna baadhi ya wachezaji tayari wameshakamilisha usajili na kuna wengine bado hawajakamilisha, lakini wapo katika mazungumzo. Na kabla tuendelea mbali, kama unaikubali klabu ya soka ya Yanga, unaipenda sana Yanga yako, gonga like hapo chini kisha tuambie unaishabikia Yanga ukiwa mkoa gani, unatokea pande za wapi, je, ni taifa gani wewe upo? Tuambie kwa upande wako. Siku ya leo tunataka tuwajue mashabiki ambao wanaipenda Yanga, basi wata comment. Lakini kwa upande mwingine usiache kulike video hii kama ni mshabiki kindakindaki wa Yanga Sports Club. Sasa ifahamike timu ya soka Yanga iwapo itasajili basi inahitaji kuwatema wachezaji. Kuna baadhi ya wachezaji wa kigeni watatemwa ili nafasi zao waweze kusajiliwa wachezaji wengine wa kigeni. Na kwa upande mwingine Yanga Sports Club watahitaji kusajili wachezaji ambao wana uwezo mkubwa zaidi ya wale ambao watakwenda kuwatema. Na chini ya udhamini wa GSM kwa sasa wamesema kwamba watafanya vizuri katika swala la usajili. Sasa hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao mpaka sasa wameweza kuachwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club wakishinikizwa na kocha mkuu Nasreddine El Nabi ambaye kwa sasa yupo mapumziko katika nchi yake ya Tunisia. Kwa upande wa kwanza basi mchezaji wa kwanza ambaye ataachwa na kikosi cha Yanga Sports Club, ifahamike kwa upande wa wachezaji wazawa basi Yanga wamepanga kuto kumwacha mchezaji hata mmoja kwa sababu wachezaji waliopo wanafanya vizuri, ila ni mchezaji mmoja tu ndiye anayesaidikika kuachwa ndani ya kikosi cha Yanga. Huu ni Saidi Juma Makapu ambaye mkataba wake unaelekea ukingoni, na ifahamike Yanga Sports Club wamesema kwamba watamuuza ili waweze kupata fedha kwa sababu mkataba wake unamalizika Disemba mwaka huu. Kwa hiyo Yanga wanasema kwamba watamuuza mchezaji na tayari klabu ya soka ya Mtibwa Sugar ya mkoani Morogoro na Polisi Tanzania zimeweza kuonyesha nia ya kutaka sahihi ya Saidi Juma Makapu. Lakini tunakujuza tu Ditram Adrian Nchimbi bado ana mkataba na Yanga, lakini klabu ya Biashara United wanahitaji sahihi ya mchezaji huyu. Na Paul Godfrey, ifahamike Gwambina ya Mwanza wanamhitaji mchezaji huyu ambaye bado ana mkataba na Yanga, lakini Gwambina wanataka kumnunua. Lakini tukiachilia mbali wachezaji wa kigeni ambao Yanga wameweza kumaliza nao mkataba, ni mchezaji wa kwanza Haruna Niyonzima Fabregas. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine amemaliza mkataba na Yanga na tayari amerejea nchini kwao Rwanda. Bila kusahau mchezaji wa pili ambaye amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Yanga ni mchezaji anayefahamika kwa jina huyu mwingine ni Fiston Abdurazaki. Aliweza kusajiliwa akitokea katika nchi ya Burundi. Tayari mkataba wake wa miezi 6 ambao alisaini Yanga umeweza kumalizika. Na kwa upande mwingine wachezaji ambao wamevunja mikataba na Yanga Sports Club ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Carlinho Calmo Fernandes, kiungo kutokea Tunisia, aliweza Angola, aliweza kuondoka nchini Tanzania baada ya makubaliano ya pande mbili, pande ya Carlinho na Yanga Sports Club kuvunja mkataba. Na mchezaji Lamine Moro, huyu ni moja ya mabeki tishio sana ambapo aliweza kupewa sifa na uongozi wa Yanga mpaka kupewa captain. Basi tunaona kuna baadhi ya utovu wa nidhamu alizokuonyesha hapa katikati. Lamine Moro Yanga ameweza kuvunja naye mkataba na tayari amerejea nchini kwao Ghana. Lakini kwa upande mwingine tunaona mchezaji Michael Sarpong yupo katika mazungumzo ya kuvunja mkataba na klabu ya soka Yanga kwa sababu alisajiliwa katika dirisha kubwa lililopita, yani dirisha la 2019, 2020, 2021, lakini hajafanya poa kama Yanga walivyotarajia. Lakini ifahamike dili lake la kuvunja mkataba, Yanga wanahitaji kumlipa kiasi cha shilingi milioni 79 ili awe huru kwenda kusaini timu nyingine. Na kwa upande mwingine mchezaji anayefahamika kwa jina la Farouk Shikalo, huyu ni golikipa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kulikuwa na taarifa zikisema kwamba Yanga wana mpango wa kumwacha, lakini golikipa huyo haachwi, ndiyo maana mpaka sasa anadakia Yanga katika mashindano Ya Kagame Cup. Hiyo ndiyo orodha kamili ya wachezaji wa kigeni wa Yanga Sports Club ambao wataondoka Yanga na kuna baadhi watasalia, lakini ambao wana asilimia kubaki Yanga ni wachezaji watatu tu. Yaani tukienda kumwongelea Mukoko Tonombe, Yacouba Songne, bila kumsahau Tuisila Kisinda. Hao ndio wachezaji ambao Yanga wataondoka nao msimu ujao, lakini wengine inaweza kuwa bahati kubakia Yanga ama isiwe bahati. Sasa tukienda katika swala la usajili, Yanga wamekamilisha usajili wa wachezaji wazawa, wachezaji watano, ambapo tuna mpaka sasa Yanga wameweza kukamilisha sajili hizo na kuna baadhi tayari wameshaanza kutumika katika mashindano yale ya Kagame Cup, wengine bado hawajaanza kutumika, lakini tayari sajili zao zimekamilika. Tukienda kuanzia katika safu ya golikipa, basi Yanga wameweza kukamilisha usajili wa golikipa Eric Johora kutokea Agnoa ya Burundi. Huyu ni mzawa kabisa wa nchini Tanzania na aweza kupata nafasi ya kwenda kucheza Burundi. Yanga wameweza kukamilisha usajili wake ili aweze kuja kuleta changamoto kwa magolikipa wa Yanga Sports Club. Huyo ni golikipa Eric Johora. Lakini Yanga Sports Club mchezaji wa pili mzao ambaye amekamilisha usajili wake ni Yusufu Athumani. Tuliweza kushuhudia Yanga waliweza kumtambulisha rasmi kupitia ukurasa wao wa Instagram, na taarifa hizi ziliweza kuwashtua mashabiki wengi wa Yanga Sports Club kwa sababu hawakutegemea kumuona Yusuf Athumani akirejea katika kikosi cha Yanga. Ndio hivyo, Yanga wamemtambulisha Yusuf Athumani, ni winga mshambuliaji, ana uwezo mkubwa sana, akitokea Biashara United ameweza kuhusika na mabao mengi ndani ya kikosi cha Biashara United. Kwa hiyo Yusuf Athumani atavaa jezi ya njano na kijani msimu wa mwaka 2021 2022. Lakini kwa upande mwingine Yanga Sports Club imekamilisha usajili wa Dickson Ambundo kutokea Dodoma Jiji. Ni winga machachari, tunamshuhudia katika mashindano ya Kagame Cup, anafanya poa sana. Dickson Ambundo ni mali halali ya Yanga Sports Club na kupitia Dodoma Jiji wameweza kumtakia maisha mema katika timu yake mpya ya Yanga Sports Club. Lakini David Bryson, huyu ni fullback namba 3 kutoka KMC, tayari amekamilisha usajili wake ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Ni fullback ambaye atakwenda kusaidiana na Yasin Mustafa na mchezaji Adeyum Saleh Machupa. Lakini kuna taarifa zinasema kwamba Yanga wamemalizana na Ibrahim Ajibu Migombe kutokea Simba Sports Club. Kinachosubiriwa tu ni siku ya kutambulishwa ndani ya Yanga kwa sababu tayari ameshasaini kandarasi ya kuendelea kuitumikia ama kuitumikia Yanga Sports Club, timu ya wananchi. Hiyo ndio orodha ya wachezaji watano wazawa ambao wamekamilisha usajili ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, ikianzia Yusuf Asmani, Nixon Ambundo, Eric Johora, David Bryson na Ibrahimu Ajibu Migombe. Lakini kwa upande wa wachezaji wa kigeni, Yanga imeweza kukamilisha wachezaji saba wameweza kusaini ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club na kuna wengine wapo katika mazungumzo. Tutakwenda kuambia ambao wapo katika mazungumzo. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza wa kigeni ambaye huyu ndiye mchezaji wa kwanza kusajiliwa katika kikosi cha Yanga Sports Club ni Juma Shabani. Huyu ni fullback namba 2 kutokea AS Vita ya nchini Kongo, na tunaona beki huyu ana mabalaa sana. Cha kwanza anapandisha mashambulizi, ana kasi, ana nguvu, anashinda. Juma Shabani fullback namba 2 ameweza kusajiliwa kwa ajili ya kwenda kuungana na Kibwana Shomari, ambapo ifahamike boxer Paul Godfrey yeye tumeweza kuambia kwamba klabu ya soka ya Biashara wanamtaka kwa mkopo. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunashuhudia kwamba Juma Shabani atakwenda kuungana na mchezaji anayefahamika kwa jina la Kibwana Shomari. Lakini kwa upande mwingine Yanga Sports Club wameweza kukamilisha usajili wa Jimmy Lokonde. Jimmy Lokonde ni moja ya winga machachari, wengi wameweza kumpa jina la Konde Boy kwa sababu anatokea Msumbiji. Jimmy Lokonde tunaona anatumika katika mashindano haya ya Kagame Cup, na kwa upande mwingine ifahamike aliweza kutokea katika klabu ya UD Songo au Jimmy Lokonde. Lakini kwa upande mwingine mchezaji wa pili watatu ambaye Yanga wamekamilisha usajili wake mchezaji wa kigeni ni Heritier Makambo. Hatimaye Heritier Makambo kutokea Kongo, msimu uliopita misimu miwili aliweza kuitumikia klabu ya Horoya ya Guinea. Na kwa upande mwingine Horoya na Makambo mikataba yao iliweza kumalizika na sasa ameweza kurejea nchini tena Tanzania. Yanga wameweza kumtambulisha kama mchezaji mpya ndani ya kikosi cha Yanga na mchezaji Heritier Makambo ameweza kuwapa matumaini mashabiki wa Yanga na kuambia ule ukame wa mabao kutoka kwa washambuliaji basi ndio umefika mwisho, na msimu ujao kazi inaendelea ya kupachika mbango kwa pale alipo ishia katika msimu wa mwaka 2018 2019. Ukiachana issue hiyo, Yanga wameweza kukamilisha usajili wa Fiston Mayele. Huyu ni mshambuliaji ama kiungo mshambuliaji kutokea AS Vita ya nchini Kongo. Kwa upande mwingine Yanga tayari wameshamtambulisha Fiston Mayele, na ifahamike kwamba huyu ndiye Yanga wanamtegemea kuja kuwa mshambuliaji tishio ndani ya kikosi cha Yanga akisaidiana na Heritier Makambo. Kwa hiyo ifahamike Fiston Mayele ametavaa uzi wa njano na kijani msimu ujao. Lakini kwa upande mwingine Yanga Sports Club kwa sasa Wanahusishwa kumsajili mchezaji anayefahamika kwa jina la Khalid Aucho. Huyu ni kiungo ambaye tunaona Yanga wameweza kuingia katika upinzani mkubwa na Simba Sports Club. Khalid Aucho kutokea Uganda anahusishwa kwenda kusaidiana na Mukoko Tonombe ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club na Zawadi Mauya, na Yanga tayari wameshampigia simu na wameweza kufanya naye mazungumzo. Na kwa upande mwingine huenda Yanga wakamtambulisha Khalid Aucho. Ni kiungo ambaye ana utulivu mkubwa, ana uzoefu na mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, na Yanga wanaamini uwepo wa Khalid Aucho ndani ya kikosi cha Yanga utaleta matumaini makubwa katika safu ya kiungo na kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo Khalid Aucho kutokea Uganda katika msimu uliopita aliweza kuitumikia Al Masry ya nchini Misri na ameweza kumaliza mkataba, ameweza kuthibitisha mwenyewe kwamba yuko huru na anataka kujiunga na Yanga ama Simba, yote atakayeweka mzigo mezani mzito atakwenda kujiunga. Na kwa upande mwingine Yanga ndio wanaonyesha kwamba wanatupa sana karata kubwa ya kumsajili kiungo huyu kwa sababu Yanga wana uhitaji wa kiungo mkabaji na kiungo mchezeshaji. Lakini kwa upande mwingine achana na Khalid Aucho, mchezaji wa saba wa kigeni ambaye tayari Yanga wapo katika mazungumzo naye ni kiungo anayefahamika kwa jina la Yannick Bangala. Huyu si kiungo, ni beki wa katikati, na Yanga wanataka kumsajili beki huyu kwa ajili ya kwenda kurithi nafasi ya Lamine Moro ambaye Yanga wameweza kuvunja naye mkataba. Yannick Bangala cha kwanza ana uzoefu na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Katika msimu wa mwaka 2019 2018 aliweza kuitumikia klabu ya AS Vita katika mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika. Bila kusahau msimu huu wa mwaka 2020 2021 aliweza kubahatika kusajiliwa na klabu ya FAR Rabat ya nchini Morocco ikiongozwa na kocha Steven Vandenbroeck. Na mchezaji huyu Yannick Bangala ameweza kukiri kwamba kule hapati nafasi ya kucheza na ameweza kuomba kwamba anataka aondoke ndani ya kikosi cha FAR Rabat, na ameweza kuthibitisha kwamba mkongomani huyu kwamba anataka kusajiliwa na Yanga Sports Club kwa sababu ameonyesha nia na anaamini atapata nafasi ya kucheza katika klabu kubwa. Yanga ni kubwa, Yanga ina mashabiki, Yanga inalipa vizuri. Kwa hiyo mchezaji Yannick Bangala anataka kujiunga na Yanga Sports Club. Kwa hiyo hiyo ndio orodha kamili ya wachezaji 12 ambapo kuna baadhi wamesajiliwa, wengine wapo katika mazungumzo. Tukienda kuanzia Yusuf Asmani akitokea Biashara United, Dickson Ambundo akitokea Dodoma Jiji, Heri Kijoora akitokea Ignoa ya Burundi, David Bryson akitokea KMC na Ibrahim Wajibu. Hao ni wazawa tayari wameshasaini katika kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini wa kigeni kuna Yakubu Mohamed, akiweza kuambia huyu Yakubu Mohamed huu ni beki wa katikati akitokea Azam. Basi msimu uliopita tumeona Azam waliweza kutangaza kumwacha na Yanga Sports Club wameweza kuinasa sahihi Yakubu Mohamed akiwa ni beki kitasa, beki wa katikati. Kwa hiyo Yakubu Mohamed naye tayari ameshaweza kusaini kuitumikia Yanga na ataungana na mchezaji mwingine Yannick Bangala. Kwa hiyo Yakubu Mohamed ni mmoja wa wachezaji wa mzawa wa kigeni wa kwanza ambaye amesajiliwa Yanga Sports Club, bila kusahau mchezaji Juma Shabani kutokea AS Vita, Jimmy Lokonde kutokea UD Songo, Heritier Makambo kutokea Horoya, Fiston Mayele kutokea AS Vita, Yannick Bangala kutokea FAR Rabat na Khalid Aucho kutokea Al Masry, lakini ni Muuganda, na Yannick Bangala ni Mkongo ambaye anacheza FAR Rabat ya nchini Morocco. Yanga wanakuambia wenyewe kwa sasa daima mbele mwiko nyuma, wakimaanisha kwamba kwa sasa wanaangalia mbele, ya nyuma wanayaacha kama yalivyopita na machungu yao wanaendelea kuyatunza moyoni, lakini kwa sasa wanaangalia ni swala la usajili, kisha wakafanya vizuri katika klabu bingwa barani Afrika. Hebu dondosha maoni katika usajili huu wa Yanga ambao unaufanya chini ya GSM. Unashauri nini kama mshabiki wa Yanga na unaunga vipi usajili huu? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.